Mambo vipi watu wa nguvu, watu wa power. This is HK. Kawaida yangu nawapenda sana watu wangu. So tunasemaje? Leo niko na habari nzuri asubuhi mapema sana watu wangu. Mambo ni mazuri sana. Ya kwanza, daktari ameongea. Daktari hajakuwa Kenya. Tunapozungumza hivi daktari amekuwa Tanzania na alikuwa ameenda kuangalia mambo mbili tatu kidogo kwa ajili pia ya kusaidia wengine. Sasa usiku daktari akanipigia simu. Daktari si rahisi apige simu by the way. Daktari ni mtu unaongeanga naye kwa messages tu. Akanipigia simu. Akaniambia HK, sasa iko hivi. Diana ameshapata nafasi nzuri. Anastahili kuondoka na anaondoka asubuhi. Yaani asubuhi ya leo saa 12 leo asubuhi Diana alishaondoka. Sasa mimi nilipopata simu ya daktari nikampigia Diana nikamuuliza Diana, je, kweli nasikia unaondoka kwani huwezi niambia? Akaniambia HK, unajua mimi nimepata shughuli ya haraka na ni kule kule kwenye Hakim, yani Jaden kwenye alikuwa anafanya kazi ndio yeye anaenda. Kumaanisha Jaden kwisha maneno, hana kazi tena. Sasa mimi nikasemaje, hiyo ni mambo ya Mungu. Na daktari pia kwa kuzungumza nafurahi sana kwa sababu umesaidia sana na umesaidia wengi. Endelea kusaidia daktari na Mungu pia atazidi kukuongezea. Na mimi nasemaje watu wangu, mimi kama mimi HK nina furaha sana kwa sababu kuona kitu kama hiyo imefanyika. I am proud. Diana looked for me akitafuta usaidizi. Now kupata simu kwamba Diana is now okay. She's traveling. Si hata ungetuita Diana tukupeleke airport. Au utaki hata mambo yangu pia mimi. Mimi kwani nilifanya? Mimi nilikusaidia ukapata haki. Lakini ni sawa watu wangu, sisikii vibaya, but it's always good ukihusisha mtu from the start, pia umuhusishe mkiendelea. Kwa sababu when I got the report that Diana is traveling, then I'm like, oh, mbona hajaniambia na alikuwa anajua daktari told me. Nimekuambia kwa sababu hakukwambia. Angekuwa alikwambia singekwambia. Lakini nashukuru sana daktari kwa sababu daktari by the way amekuwa akisaidia despite yeye kutoonekana kwa video, bado ni yeye amefanya hii mambo yote. Everything kuendelea hivyo, it was daktari, and I'm really really happy about that daktari. Na pia fans najua mnafurahi pia kusikia Diana amepata justice. What does this simply mean to us? It means that kesi ya Diana imefika tamati. Sasa nipo huru kwa mtu yoyote ambaye anataka labda nimwangalilie mambo yake, wewe niambie. Asubuhi mapema hivi uchangamka hapo mchana mchana, usikae sana. Hii mambo unasema mbio mbio ndio tujue what to do. So hii ni kusema nini? Mimi nafurahi Diana has gotten a win. That is what she needed. She needed justice and luckily God has done it in the bigger way. Kazi ni yeye anaenda kufanya. Wow. So proud of you, Diana. Wherever you go, go well. You could have told us to come pick you. It's fine. HK angekosa kukuja, lakini niko mbali kidogo. Watu wangu siko Nairobi. Lakini in the next 2 hours nitakuwa Nairobi. Lazima nifanye udaku Nairobi kisha nirudi huku huku ambako niko, kwa sababu pia huku nipo kikazi. Nasemaje? Mimi nina masaa mengi sana kushinda watu wengi, lakini yetu yote ni 24 hours. But in my 24 hours, I have another 24 plus 24 hours. So I have 3 days in one day. I can be here, I can be there. Leo niko kwake, kesho nakuja kwako. So nasemaje? Nawapenda sana watu wangu. Wacha tuone mambo inaenda vipi. Alafu kabla nimalize, nimepata simu ya Ayana. Ayana ananiambia kuna mambo inamsumbua, na mimi nikasema nitajua cha kufanya. Watu wangu, ni kama nitaenda nimtafute Ayana in the next 2 hours or something. Lazima nikuwe na yeye na nisikie anasema nini. Kwa hivyo nawapenda sana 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 watu wangu. Nyinyi ni watu wa nguvu, watu wa power. Siku zote nawashukuru sana. Mkiangalia niko ndani ya meli yetu. Ukitaka kwenda mahali unakanyaga tu, alafu unazungusha, alafu tunafika na tunasaidia pale ambapo tunaweza kusaidia. Mimi wanasema hivi, mimi nafanya ya kwangu, daktari anafanya ya kwake, na Mungu anakamilisha yale ambayo anataka yafanyike. Something to be learned here. Usiwahi mdhalilisha mtu kwa sababu labda unahisi huyu mtu ni kiumbe dhaifu tu. Jaden alisaidiwa na Diana, akaenda akapata kazi. Yeye akaona Diana ni shenzi, hana akili, akatafuta Zuri. Zuri nani nani? Akaona Jaden ndio hana akili, akatafuta Mike.
Mike naye ni nani? Ndio huyu saizi anataka Diana. Na Mungu ni nani? Diana arudi wapi? Canada. Jaden Kenya, Mike Kenya, Zuri Kenya. Wow. Ha. I am so happy because the person who looked for me akitaka justice anapata justice in the rightful way quick. Daktari, this was so quick. Daktari, hata ungekuja upewe watu adhabu kidogo tu, yani kidogo tu, watu wangu wangepewa adhabu kidogo tu. Daktari, ama ulisema adhabu sio lazima, wewe bora ufanye kazi. Lakini kitu nanipendeza ni umefanya kazi yako from wherever you are, and I'm so proud of that. May you please continue helping people. Even God will add you more energy, more power. Hata mimi HK nakupea power. So watu wangu mimi nawapenda sana. Na kuna kitu nataka niongelee pia kidogo nikimalizia hii. Nimesema nani amenipigia simu, natumai mmesikia hiyo part. Ayana ameniambia kuna mambo inamkoroga akili. Na mimi nasema nitamsikiza. But kama itakuwa I make sense, unajua pia yeye alitukosea mahali, alikosa kuongea all this time kwa sababu yeye ndo amefanya. Nasema kama Ayana angekuwa mtu truthful, straightforward, asimame tu na aongee aseme, we Zuri, you are doing the wrong thing, Jaden, you are doing the wrong thing. Sasa tungekuwa hapa. She knew a lot of things but she kept quiet. So nitaona nitaenda nimsikie nione anasema nini. Then watu walikuwa wanaulizia mambo ya Anderson. Anderson, mimi niliwaambia Anderson na Rita mambo yao iliisha. So ilikuwa ni mipango yao ya kurudi kuendelea na kazi yao. Unajua siwezi ingilia sana nijue wanataka kufanya nini saa hii. Hiyo ni shughuli yao. Walikuwa na kampuni yao yenye walikuwa wanaangalia huko industrial area, if you remember. Mimi I'm not part of that company. So mimi yangu si walipata justice yao. Wakishapata mimi nafanya nini? Najipa shughuli. Na sasa walipata. Haya, kuhusu hizo vitu zote sijui gari, shamba, nini, everything I deliver to them. Na if they can speak, you utaweza wasikia. Walipata. So wenye mnauliza walishapata. Wale wenye wa kwenda, hiyo sitaki kuongea sana kwa sababu tayari wenyewe walishaongea. Wewe piga simu 0723 815 131. Mimi niko hapa anytime, 24/7 hour service. Yaani 24/7 namaanisha nini? Asubuhi mpaka asubuhi, usiku mpaka usiku, mchana mpaka mchana, Jumatatu mpaka Jumatatu. Mtu anasema ati Monday to Sunday na hiyo masaa hapo katikati, hiyo inamaanisha nini? So kutoka asubuhi ya leo mpaka kesho ya asubuhi ya kama leo. Nimekuchanganya. I'm there every time you call me, we will talk, tutaongea tujue what to do. Na tafadhali only call when you're serious na kitu unataka kufanya. But kama pia wewe ni joka unaweza piga. Mimi napenda everybody. So you can just call. Yeah, unaweza piga na kuniambia tu I'm greeting you HK. Mimi nitakuelewa. Yeah, nitakuelewa kabisa. So long as yani unajua kuna ile yenye unaweza pigia mtu ukiwa huna kitu ya kusema lakini unataka tu kumuongelesha, inaeleweka. But si ile yenye unapigia mtu hauna kitu ya kusema, unataka akusikize. You know, kuna vitu mingi za kufanya. But mimi I'll always find time and listen to you. So this morning nimesemaje? Mimi nawashukuru sana for the love and support. Na nashukuru sana daktari, you did it. Daktari, this is your win, it's not my win. Mimi najua nimefanya pia, lakini wewe ndio umeweza. Imagine I went to the house, we scrutinized there, we found a lot of things. Watu walifikiri labda nitakuwa affected. I can never be affected though. I can never. I have God oh, and I am a seer. Yes, I have God and I am a seer. So listen to me very well. Naweza angalia hivi mambo na nikajua hii ni mbaya, hii ni mzuri. Kila tu kitu chenye siwezi kufanya kwa saa hii ni kutibu. Lakini I can see, naweza kuambia iko hivi na hivi na hivi. Yes, I'm a quick learning student. So muda mfupi tu na daktari nishashika mita, najua nini na kufanya, nini ya kutofanya. So mimi nawapenda sana. I want now to start going. Nilikuwa nimesimama kidogo hapa niwaongeleshe kwa sababu ni habari za hivi punde. Unajua inaitwa breaking news. Breaking news huwa haicheleweshwi. The moment inaingia unapeana, inaingia unapeana. So habari njema ni kwamba Diana amepata justice, Diana anarudi anaenda kazi Canada, Jaden Kenya, Zuri Kenya, Kiwarambe. Ayana amesema kuna mambo na ni makubwa, sijui ni gani hayo, lazima nitamsikiza, alafu baada ya hapo niangalie nani next, who is next. But niko na watu wengi tu kwa line wenye wanataka kuangaliwa, but bado unaweza piga simu hata sasa na ikuwa wewe nimekuchagua nikakuja kufuatilia yako kwanza, inawezekana, si ndio? Nawapenda sana watu wangu. This is HK, keep tuned in siku zote. Mimi nawatambua sana na tunaomba Mungu azidi kutuongoza, tuzidi kuwa wengi kabisa, tufanye mambo ya haki. Nawapenda sana. Alafu nikukumbushe jambo moja, kwenye mitandao kuwa makini sana.
Kwenye mitandao kuwa makini sana. Kuna watu mimi nawakubali sana na kuna watu mimi nawakubali tena sana, lakini kuna vitu kidogo wanafanya yenye haipendezi. Lakini ipo siku kama itahitajika nitazungumza, kwa sababu sio vizuri kufanya vibaya, si ndio? Nawapenda sana watu wangu. This is HK. Kumbuka, I am your only free lawyer, the only free investigative agent, CID, DCI and everything, the only free computer systems engineer who can help you without charges. And mimi si unajua tunanifuelia gari, kisha fuel gari tunanunua chai na wewe, tunakunywa na wewe. Wewe usininyime chai. Mimi napenda chai. Nawapenda sana. Tupatane in the next video. Nikitafuta nani? Ayana, kwa sababu amesema hakuna kitu ya kusema. Mimi nawapenda sana. Until next time, I love you so much my people. Na ukiwa na la kusema niambie 0723 815 131. Oh, kabla nimalize nilikuwa nasahau. Kuna huyu dem fulani wa Honest Show. Wewe dem wa Honest Show, kuwa makini sana wakati watu wanakupigia simu wakitaka ufanyie kazi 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 hapa na pale. Kuna watu walimpigia simu wakamdanganya eti oh, tuko na shida, sijui bwana yangu amefanya nini, bibi yangu, sijui nani yangu, bla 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 bla. They did everything and did everything. When she told me that story, I said let me scan it. When I checked very fast in my machines, you know I have my tracking devices and everything. Me I work like an officer, by the way. Na nyinyi mnanijua. Nilipata mambo ya kiajabu pale. A lot of lies were there. Uongo mingi sana ilikuwa imetumika. So wewe Honest Show Queen, kuwa tu careful. Sio kila mtu anakupigia simu anamaanisha good for you. Kuna wale wanakupigia kukuharibia, kuna wale wanakupigia ku make sure that you don't even make a step. So before you choose kufanya kitu yoyote, kesi yoyote hapa online, I will advise you uko unaniuliza. Mimi naweza kupatia free advice, professional and unprofessional yote. I can give you free advice. Sawa? Yes. So watu wangu wale mnashangaa kwa nini Honest Show hapost. Alidanganywa. Na mimi vile niliona nikamwambia stop it right there. Tafuta mtu mwingine mwenye ana make sense. Na ninapoangalia tayari kuna watu, lakini nilimwambia nimfanyie ukaguzi. So leo mimi nitamfanyia some investigations kidogo hapa na pale, nione what to do, what blah blah blah, nani wa ukweli, nani si wa ukweli, then I will tell her, alafu mtamuona tena akipost. So mtamsamea sana kwa sababu haikuwa makosa yake. Unajua sio kila mtu ako na intelligence. Sawa? Yes, sio kila mtu ako na intelligence. Ni watu wachache tu wanaweza kuona vitu mingi. Ya na mimi sasa unajua hapa nyuma naweza nionyesha kidogo. Niko kwa nyumba yetu. You know this is hapa nyuma. Mnajua hii bag. Mkiona hii bag mnajua nini iko ndani. Niko na kamaji yangu hapa ndani, ka drink. So kwa hii bag maybe a quick niwaoneshe kidogo tu. Wewe steering songa mbele. Si mnajua hii? This one imebeba evidence ya kila kitu. Yes, this one it has everything. Nikiifungua saa hii inamaanisha ni kuwatafutia udaku kidogo. When you want professional files, I have them. Naona hii, this is everything. Sawa? Yes. So nawapenda sana. Alafu bila kusahau, karibu nisahau. Wow. Watu wangu, kuna application fulani. I am working on it. Niliwaambia mimi ni computer systems engineer. I am a developer too. So I'm working on a certain application. Najua itatusaidia sana. Mimi tayari najua kwa nini naing'ang'ania sana. Na wewe nitakwambia pia. Siku nitakwambia tu ndio hii. Changamkia watu wangu, changamkia. Hii magari lazima tuendeshe, kila mtu lazima aendeshe. Sawa eh? Hii nyumba kalikali lazima kila mtu ajenge. Maisha mazuri lazima uishi. Unaishi mara moja kwa dunia. Mtu asikutishie tu wewe labda hauna nyota, hauwezi fanya hivi, hauwezi fanya. Muulize yeye ni Mungu. Yes, kama yeye sio Mungu akwende na huko. Nasemaje? Kuna kitu tunawaletea very soon. Na najua itakusaidia wewe kutoka kwa block. Si ndio? Much love, big times. Wewe ni mtu wa maana sana, usijidharau. Wewe ni mtu unaweza fanya kitu kubwa sana katika dunia. Mtu asikwambie tu wewe hauwezi. Kama mimi niliweza. Watu wangu sijui wapea story yangu. Nishawahi ishi church. Unajua kuishi church ni kufanya nini? I was sleeping in church because I had nowhere to go. Today I live in my own house. I can drive myself. Because God did it and because nilijituma. So hata wewe ukijituma kidogo tu na upate guidance, you can make it. Nasemaje? Tushikane, tuinuke pamoja. Mambo ya wivu watu waache. Ukiwa na wivu usinipigie simu, sitakusaidia. Bye.
Nimemaliza. This is HK. Subscribe, like, comment and share. Tukue wengi sana. Nawapenda sana. Oh, nilikuwa nasahau. Mtoto wa Anderson next week anakuwa discharged. Yes. Mengi nitaongea baadaye. Nawapenda sana watu wangu. Acha niende. Naona masaa inanipa kisogo. Let me pack and boom. Tete shoo. Tuende. Si ndio? Nawapenda sana.